Na umeshakuwa star na watu mitaa inakubali kinoma noma. Kitu gani ambacho uko unaishi ukifanya nyumbani kwenu ambacho baki kuwa alama kwa watu wa pale, mazingira pale, maskani kwenu na sehemu husika ambayo umezaliwa wewe?
Mimi napenda sana kula nyumbani kwetu. Ila sijajua ni kitu gani ambacho natamani kufanya kwa sababu sijawahi kutarajia kama nitakuja kuwa star, kwa sababu sikuwa naamini kama siku eti mimi kipaji changu cha kuimba watu watapenda. Mimi sikuwa najua hivyo. Mimi kana imbaga tu. Yeah, kwa hiyo sikuwa na mimi naendaga tu nyumbani vile na wafa na washikaji, kupiga nao picha, kupiga story. Wao wanachukulia mimi kama star, lakini mimi nachukulia kama ndugu zangu.
Kwa hiyo ulimsema kusema kwamba msanii ni kioo cha jamii kwako binafsi, sasa utaidedicate vipi kwa watu wako wa nyumbani?
Msanii kioo cha jamii. Mimi labda naweza nikawa inspire tu vijana ambao nilikuwa naishi nao nyumbani. Waona kama dawa ameweza kufika sehemu fulani, basi na sisi tunaweza. Kwa wananiambiaga pia hivyo, da. Mwanangu kama wewe umetoboa, sisi tunaweza pia tukatoboa kwenye mishe zetu.
Hivi ilikuwaje ile chorus ya sio bure umerogwa uliitolea katika mazingira gani? Ukiwa studio pale pale au kuna mtu alikuandikia au ilikuwa vipi vipi?
Mimi siwezi kuandika nyimbo wewe. Ubongo mwepesi bado sijafikia wakati huo.
Genius.
Ile ilikuwa tu ni freestyle. Kwa studio tu nimepewa beat na producer, nikachapa zangu one take. Nikasikia nyimbo nzuri nikaachana nayo.
Kumbe ni wewe idea yako mwenyewe tu katiririka pale. Darasani namba ambayo ilikuwa ya mwisho kuishika ambayo kiasi kwamba ilikuuma mwenyewe rohoni, ba hii namba nimeishika darasani, da hii kweli sio kweli, labda sasa next time iruke kabisa. Ilikuwa ni namba ngapi?
Mimi toka naanza la kwanza mpaka form 3, kwa sababu nimeacha shule form 3. Mimi kwa napataga hesabu 0. Mimi sije kupata hesabu hata moja kwenye maisha yangu, hicho ndio kitu nakumbuka. Kwa hiyo mimi kwa sifagiliage sawa ya Mungu. Mimi sije kuwa shule mzuri sana. Lakini form 1 form 1 form 2 kidogo nilikuwa nashika namba 5 darasani. Yeah, lakini bahati mbaya makundi washikaji wao ndo wakanipeperusha kwenye elimu.
Kuna nafani kuna matukio fulani ambayo unapenda kuyafanya shuleni wakati upo shule, ingawa hukuwa vizuri darasani. Ni matukio yapi ambayo mara nyingi bwana ukionekana upo shuleni na watu wanajua bwana kuna kitu kita happen siku ya leo?
Hayo napenda mademu. Nilikuwa napenda mademu.
Au sio?
Mmoja hivi nilikuwa sekondari, alikuwa mzuri. Kwa mimi kwa naendaga shule kwa ajili nimuone tu, yani nasikia raha nikimuona. Sasa siku mbaya zaidi zilikuwa ni zile siku ambazo naenda shule afu hajaja. Nilikuwa najisikia vibaya kidogo.
Bwana kuna watu design yao kwa zakali wengi sana, si ndio?
Sana, sikudanganya wengi wananiona. Ambao wanasoma sasa hivi washaache. Washamaliza. Waache kwa sababu wanashindwa kufocus na kitu ambacho anakihitaji.
Sisi. Bana nikopo naye mkali kabisa Dayoo Mangi na mzigo wake pale YouTube ameudrop sasa hivi, make sure unaenda pale kufuatilia siku ya mwisho.
Siogopi kufa ila nyuma na watu wananitegemea sana. Hasa nikifa kesho nawaza itakuwaje.